Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kundi la G7 litaisaidia Ukraine katika majaribio yake ya kukusanya hasara kutoka Urusi, kulingana na taarifa viongozi wa G7. Kwa kuzingatia udharura wa kuvuruga majaribio ya Urusi ya kuharibu uchumi wa Ukraine na kushindwa kutii wajibu wake wa sheria za kimataifa, tutachunguza njia zote zinazowezekana za kuisaidia Ukraine kupata fidia kutoka kwa Urusi kulingana na mifumo yetu ya kisheria na sheria za kimataifa. Kundi la G7 lilisisitiza kuwa Urusi inahitaji kukomesha uhasama nchini Ukraine na kulipa hasara inayodaiwa kusababisha. Taarifa hii ilidai kuwa kwa mujibu wa Benki ya Dunia, uharibifu huo unazidi dola bilioni 400. Zaidi ya hayo, viongozi wa G7 walisema kuwa maendeleo yanahitajika ili kuelekeza mapato kutoka kwenye mali huru ya Urusi kusaidia Ukraine. Taarifa hii ilisema, tunathibitisha tena kwamba kulingana na mifumo yetu ya kisheria, mali kuu ya Urusi katika mamlaka yetu itabaki bila kutekelezwa hadi Urusi itakapolipa uharibifu uliosababisha Ukraine, ilisema taarifa hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa Marekani na Ulaya kuhusu uungwaji mkono zaidi kwa Kiev, gazeti la El Pais la Uhispania limeandika. Jarida hilo linasema kuwa kiongozi huyo wa Ukraine hivi majuzi alighairi kuhutubia kwa video kwa maseneta wa Marekani katika mkutano wa faragha kuhusu ugawaji wa fedha za ziada kwa Kiev. Gazeti hilo linaandika kwamba Zelensky hajawahi kukosa fursa ya kuhutubia maafisa kutoka kwa washirika wake wakuu. Hatua ya rais ilitafsiriwa kimsingi kama ishara ya uoga wake katika kukabiliana na changamoto zinazoongezeka anazokabiliana nazo kwenye jukwaa la kimataifa na katika mzozo na Urusi. Gazeti hilo linabainisha vyanzo vilivyo karibu na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine vililiambia El Pais kwamba kinachoendelea Marekani kinaweza kuwa dalili ya ugumu wa maisha utakaokuja mwaka 2024, hasa wakati kampeni ya uchaguzi ikiendelea nchini Marekani. Umoja wa Ulaya pia unachochea chungu kama inavyothibitishwa na msimamo wa Hungary kuhusu wanachama wa Ukraine wa Umoja wa Ulaya na kutoelewana kati ya nchi wanachama kuhusu ufadhili wa msaada wa Kiev, El Pais anaandika. Wakati huo huo, ukosefu wa maendeleo katika mzozo na Urusi na Kiev hauonyeshi dalili zozote za kuweza kusonga mbele kijeshi mnamo 2024 na kunachochea kutoridhika kwa ndani nchini Ukraine, karatasi hiyo inaongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko, Marekani imetenga hadi dola milioni 175 katika kifurushi chake kipya zaidi cha silaha na vifaa kwa ajili ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kwenye taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje. Anasema kifurushi hichi ambacho kinatumia rasilimali chache ambazo bado zinapatikana kusaidia Ukraine hutoa hadi dola milioni 175 za silaha na vifaa chini ya upunguzaji ulioelekezwa hapo awali. Taarifa kwa vyombo vya habari ilisema. Imebainishwa kuwa kifurushi hicho ni pamoja na risasi za HIMARS, mifumo ya artillery rocket ya juu, makombora ya kuzuia mionzi ya AGM-88 ya kasi ya juu, risasi za kivita, makombora ya kuzuia silaha, risasi za silaha ndogo ndogo, risasi za ubomoaji ili kuondoa vizuizi, vifaa vya kulinda miundombinu muhimu ya kitaifa pamoja na vipuri na vifaa vya ziada. Blinken alisisitiza kuwa kifurushi kipya cha msaada kinaweza kuwa moja ya misaada ya mwisho ambayo Marekani itatuma kwa Kiev, isipokuwa Congress itaamua juu ya ufadhili wa ziada wa Ukraine. Kulingana na Blinken, msaada huo kwa Kiev unaendeleza maslahi yetu ya usalama wa taifa. Inaelezwa kwamba huenda Urusi ikashambulia nchi wanachama wa NATO baada ya ushindi wake unaowezekana nchini Ukraine, na hilo huenda likaivuta Marekani katika mzozo huo. Rais wa Marekani Joe Biden anasema. Akihutubia bunge kutoka ikulu ya Marekani, kiongozi huyo wa Marekani alidai kuwa Moscow haitasimama iwapo itashinda katika mzozo wa Ukraine. Anasema ni muhimu kuona muda mrefu hapa, Biden alisema, akipendekeza kwamba uongozi wa Urusi unaendelea na kisha kushambulia mshirika wa NATO. Rais wa Marekani anaamini kwamba ikiwa hii itatokea, basi Marekani itakuwa na kitu ambacho hatutafuti na ambacho hatuna leo, askari wa Marekani wanaopigana na askari wa Kirusi. Katika hotuba yake, Biden alilitaka bunge la Congress kupitisha ufadhili wa ziada kwa Ukraine kabla ya wabunge kuingia kwenye Christmas katikati mwa Disemba. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, inaelezwa kwamba Marekani kwa sasa inakabiliwa na mzozo wa ndani kuhusu uwezekano wa kuchomwa zaidi kwa makumi ya mabilioni ya dola katika tanuru la mzozo wa Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema. Kulingana na msemaji huyo, maneno ya kuunga mkono zaidi Ukraine bila masharti siyo jambo jipya, lakini hivi sasa yameandaliwa na matatizo ya kifedha.
Inavyoonekana wana matatizo na hilo. Inavyoonekana Marekani kwa sasa inakabiliwa na mifarakano ya ndani yumkini kuhusiana na mjadala wa uwezekano wa uchomaji moto zaidi ya mabilioni ya dola katika tanuru la vita vya Ukraine. Msemaji huyo anaamini kwamba mgogoro huu unaweza kubadilika na kuwatembelea wakuu waliosalia katika miji mikuu ya Ulaya pia baadaye. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka haya ni yale ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye mgogoro wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambao tunaendelea kukusogezea hatua kwa hatua. Kwingineko, operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi inaendelea na ni muhimu kwa Urusi kutimiza malengo yake, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Msemaji wa Kremlin alisisitiza, kwa upande wa Urusi tumekariri katika ngazi yoyote ile, ikiwa ni pamoja na ile ya juu kabisa, Rais Vladimir Putin, kwamba jambo muhimu kwetu ni kufikia malengo yetu. Ni vyema zaidi kuyatimiza kwa juhudi za kisiasa na kidiplomasia. Majaribio yote ya kufanya hivyo, kila jaribio lililowezekana lilikuwa limefanywa kabla ya Februari 24, 2022. Hata hivyo, baada ya majaribio hayo yote kukataliwa, kulikuwa na mbinu tu za operesheni maalum ya kijeshi iliyobaki ambayo inaendelea sasa, msemaji wa Kremlin alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Peskov tena anasema nchi za magharibi zingependa Urusi ipoteze mzozo wa Ukraine, lakini hali katika uwanja wa vita inaonyesha kuwa kinyume chake hakiepukiki. Alibainisha kuwa mataifa ya magharibi yanasema kwamba operesheni maalum ya kijeshi lazima ikomeshwe, lakini wangependa kuimaliza kwa kushindwa kwa Urusi. Anasema hata hivyo, mambo yanayotokea kwenye uwanja wa vita yanaonyesha kutowezekana kwa hilo na badala yake kutoepukika kwa kinyume chake. Kwa upande mmoja wangependa vita hivi vikome, lakini kwa upande mwingine wanarefusha na wanarefusha kwa kutupa pesa kwenye tanuru la vita, Peskov aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi huko DPR. Kwingineko ni kwamba wanajeshi wa Ukraine wameanza tena matumizi ya silaha za kemikali katika eneo la Artemovsk katika siku kadhaa zilizopita, haswa karibu na Kleshcheyevka. Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, Denis Pushilin, alisema. Anasema katika siku za hivi majuzi adui ameanza tena matumizi ya silaha za kemikali zenye maudhui yake na kusababisha ugumu wa kupumua, kichefuchefu, kuwasha macho na dalili zingine zisizofurahisha. Wakati huu matumizi ya risasi kama hizo zilirekodiwa katika Artemovsk. Eneo hilo, afisa huyo alisema, akiongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakitumia mabomu ya kemikali karibu na Kleshcheyevka, miongoni mwa mengine. Gagin alisisitiza kwamba jeshi la Kiukraine hapo awali lilikuwa limetumia silaha kama hizo katika maeneo ya karibu ya Volnovakha, Mariupol, Ugledar na Gorlovka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mswada wa ugawaji wa misaada kwa Ukraine, Israel na Taiwan ulishindwa katika kura ya kiutaratibu katika Seneti ya Marekani. Mpango huo ulitoa mgao wa ziada dola bilioni 106 ikijumuisha dola bilioni 61 kwa msaada kwa Ukraine. Maseneta walipiga kura ya kuanza mjadala wa mswada huo. Majadiliano hayo yangeanza iwapo mpango huo ungeungwa mkono na wabunge 60. Hata hivyo, ni 49 pekee waliopiga kura ya ndio, huku 51 wakipiga kura ya kupinga. Kwa kufanya hivyo, wa Republican ambao walipinga mpango huo walitumia kizuizi ambacho kinawezesha kuchelewesha kabisa mpito hadi kura ya mwisho. Wakati huo huo, kiongozi wa walio wengi katika Senate Democrat Chuck Schumer alibadilisha kura yake na kuwa dhidi katika dakika ya mwisho kabisa ili kupitia tena mswada huo katika siku zijazo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa Marekani na Ulaya kuhusu uungwaji mkono zaidi kwa Kiev, gazeti la El Pais la Uhispania limeandika. Jarida hilo linasema kuwa kiongozi huyo wa Ukraine hivi majuzi aligairi anwani ya. Kwingineko, serikali ya Japan inaeleza kwamba itatoa msaada wa thamani ya dola bilioni 4.5 kwa Ukraine moja kwa moja na kupitia Benki ya Dunia. Wizara ya mambo ya nje ya Japan ilitangaza ikimnukuu Waziri Mkuu Fumio Kishida. Kishida alitangaza kwamba Japan iliamua kutoa msaada wa ziada wa dola bilioni 1 ikiwa ni pamoja na msaada kwa ajili ya kujenga upya pamoja na misaada ya kibinadamu, na iko tayari kutoa msaada wa jumla ya dola bilioni 4.5 ikiwa ni pamoja na msaada huu wa ziada wa upanuzi wa mikopo kwa Benki ya Dunia. Aidha, waziri mkuu wa Japani alisisitiza dhamira yake ya msaada zaidi kwa Kiev na kuhifadhi vikwazo dhidi ya Moscow. Hapo awali Japani ilibainisha kuwa ilitoa zaidi ya dola bilioni 7.6 za misaada ya kibinadamu, chakula, fedha na aina nyinginezo kwa Ukraine Tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Japani inasema kuwa Tokyo inatoa msaada wa kifedha kwa kupanua mkopo wa Benki ya Dunia kwa kiasi cha dola bilioni 5. Haijawekwa wazi ikiwa takwimu hii inajumuisha misaada iliyotangazwa na Kishida. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.